Wow, Shanghai sasa kujiimarisha dhidi ya vitisho vya kiusalama. Rais wa China Xi Jinping ametoa wito wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Usalama ya Shanghai kuimarisha mifumo ya kushughulikia vitisho vya kiusalama na changamoto nyingine za ulimwenguni. Xi ametoa rai hiyo alipokutana na mawaziri wa kigeni wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo kikanda katika mji wa Beijing. Wanadiplomasia hao walikusanyika kwenye mji huo mkuu wa China kwa mkutano wa ngazi ya mawaziri ambao ulijadili pamoja na mambo mengine maandalizi ya mkutano wa kilele utakaofanyika baadaye katika mji wa Tianjin. Xi amewaeleza mawaziri hao kuwa jumuiya ya Shanghai inafaa kuunganisha vipaumbele vyake vya maendeleo na kujumuisha nchi za wanachama kwenye miradi ya pamoja ya kimkakati. Kulingana na shirika la habari la China, Rais Xi amewaelekeza wanadiplomasia mbalimbali kutoka Urusi kwamba nchi hizo mbili zinapaswa kutanua ushirikiano na hata kuungana mkono kwenye majukwaa pamoja na ngazi ya kimataifa. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi amesema masuala kadhaa yamejadiliwa kati ya Rais Xi na Waziri Lavrov, ikiwemo maandalizi ya ziara ya Rais Vladimir Putin nchini China baadaye mwaka huu, ambayo hii itajumuisha kuhudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Shanghai. Tutakumbuka miaka kadhaa sasa utawala mjini Beijing umekuwa ukijaribu kuimarisha Jumuiya ya Shanghai na hata kuifanya kuwa jukwaa mbadala la miungano yenye nguvu ambayo hii inaongozwa na mataifa ya Magharibi, mfano Jumuiya ya Kujihami ya NATO. Jumuiya ya Shanghai yenye nchi wanachama 10 ilianzishwa mwaka 2001 ikizijumuisha kwa sehemu kubwa nchi zenye mitazamo inayofanana kwa dhima ya kuimarisha uchumi, usalama na ushirikiano katika jukwaa la kimataifa. Mawaziri walikutana Beijing, wametiliana saini ya mikataba kadhaa na hata maazimio ya kuongeza ushirikiano kwenye sekta mbalimbali.